Bidayatul i'tikafi fil ashri al-awakhir min Ramadhana wa nihayatuhu, mwanzo wa ibada ya i'tikaf katika kumi la mwisho kutokamana na mwezi wa Ramadhani na kuisha kwake. Jana niliweza kutoa ahadi, leo Allah subhanahu wa ta'ala akitupa wakati na afya, nitakuja kuangalia wakati wa i'tikaf kuanza kwake katika kumi la mwisho kutokamana na mwezi wa Ramadhani na kumalizika i'tikafu hiyo katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana maulama fi bidayati al-i'tikafi, katika kuanza ibada ya i'tikaf, fil ashri al-awakhir min Ramadhana, katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, ala qaulaini, wamekhtalifiana juu ya kauli mbili. Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza, yabda'u qabla ghurubi shamsi, inaanza ibada ya i'tikaf kabla ya kuzama jua, lailati ihda wa ishirina, usiku wa kuamkia tarehe 21. Kuweni makini eh? Yabda'u qabla ghurubi shams, inaanza ibada ya i'tikaf katika lile kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailati ihda wa ishirina, usiku wa kuamkia tarehe 21. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba'a, na kauli hii ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne, ya kwamba ile tarehe 20 ikifika kabla jua halijazama, unatakiwa uwe umejitayarisha kama unahitaji kukaa i'tikafu kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla jua halijazama. Ina maana kabla swalati al-maghribi watakiwa uwe umehamia kwenye msikiti, ambapo huo utakuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 21, ndio uanze i'tikafu yako. Haya ndio makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne: Alhanafiya washafiiya walmalikiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Albahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 329. Wa fil Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 353. Wa fil Ummi lishafi'i, kitabu nambari 2 ukurasa 115. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 208. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhana, alikuwa akikaa i'tikafu kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hata tawafahu Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wake zake baada ya hapo na wao wakafata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wanakaa i'tikafu kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2026, Muslim kaipokea kwa nambari 1172. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Wa awwalu layali al-ashri, na mwanzo wa siku ya lile kumi la mwisho, lailatu ihda wa ishirina, ni usiku wa kuamkia 21.
Alo, mwanielewa eh? Mwanzo wa kumi la mwisho siku yake inaanza lini? Usiku wa kuamkia tarehe 21. Siku Kiislamu inabadilika wakati gani jamani? Magharibi. Magharibi ikiingia kawaida siku imebadilika, na ndiyo maana ulikuwa umefunga kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua likishazama, ina maana ile siku wakati wake umefanya nini? Umemalizika. Sheria inakuruhusu kufanya nini? Kula wakati huo. Kwa hiyo ule usiku wa kuamkia tarehe 21 ndio watu wanatakiwa waanze ibada ya nini? Ya i'tikaf. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 208. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza ya kwamba ibada ya i'tikaf inaanza usiku wa kuamkia tarehe 21. Tuangalie kauli ya pili ya maulama. Kauli ya pili, yabda'u al-i'tikaf, inaanza ibada ya i'tikaf min ba'di salati fajri al-yawm al-wahid wal 20, baada ya swala ya alfajiri ile siku ya tarehe 21. Kauli ya pili ni hiyo. Wao sio kuamkia usiku wa tarehe 21, wao ni alfajiri ya tarehe 21 Kiislamu, yani Ramadhani ya 21. Baada salati alfajiri, mtu ndo anatakiwa kama anataka kukaa i'tikaf ndani ya kumi la mwisho, baada salati alfajiri anaposali anatakiwa awe atakaa msikitini, asitoke mpaka ile siku mwezi utafanya nini? Utaonekana. Wa hiya riwayatun an Ahmada, hiyo ni riwaya kutoka kwa Imamu Ahmad, wa ikhtiyaru Ibn al-Mundhir wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Baz. Pia ndiyo riwaya iliyochaguliwa na mwanachuoni Ibn al-Mundhir na Ibn al-Qayyim na Ibn Baz. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa ni wa 80, wa fil Insafi lilMardawi kitabu nambari 3 kurasa 362, wa fi Majmu'i Fatawa Ibn Baz kitabu nambari 15 ukurasa 442. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idha arada an ya'takifa, pindi anapotaka kukaa i'tikaf, salla alfajra, anaswali swala ya alfajiri, thumma dakhala mu'takafahu, kisha anaingia ile sehemu ambayo anakaa i'tikafu kwenye msikiti. Hii ni hadithi Na aloipokea hadithi hii ni nani? Ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anathibitisha kwenye kauli ya pili hii ya kwamba Mtume alikuwa akiswali ile siku ya 21 alfajiri, baada ya salati alfajiri ndipo anaanza kukaa nini? I'tikaf. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2033, Muslim kaipokea kwa nambari 1173. Wapenzi katika imani, hizi ni kauli mbili na kauli mbili hizi zote ni sahihi. Kwa hiyo mtu hapa ana uwezo wa kuchagua. Akisema ataanza usiku wa kuamkia 21 yuko sahihi, kwa sababu ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule ambaye ataanza tarehe 21 baada salati alfajiri akae i'tikafu mpaka kuzama jua siku ambayo utaonekana nini? Mwezi, pia yeye yuko sahihi. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi ndio utachagua ni wakati upi ambao wewe mwenyewe unaweza kuanza nao.